Bana, stori za usajili ndizo stori ambazo kwa sasa zinapamba moto kweli kweli. Lakini kwa sasa hakuna kitu ambacho kinaumiza viongozi wa klabu ya Yanga kama mchezaji Jean Claude Girumugisha. Bana, ni ngumu kuondoa Young Africans kwenye kinyang'anyiro hiki cha kumtaka Jean Claude Girumugisha. Kwa namna ambavyo mambo yalivyo, Yanga wanafahamu kwamba Jean Claude Girumugisha ametema bungo, ameikataa ofa ya Pyramids na amegoma kujiunga nao, lakini pia wanaelewa ya kwamba bado Ittihad haijakubaliwa rasmi na management ya Girumugisha, ofa yake inachakatwa. Hivyo Yanga kana kwamba hawataki kukata tamaa na wanataka kuendeleza dili hili. Ni miongoni mwa ndoto kubwa kweli kweli za Young Africans kumpata mchezaji Jean Claude Girumugisha, mwamba kweli kweli, Mburundi mmoja ambaye anakiwasha kweli kweli na anakipiga kweli kweli. Mambo ni mazito. Sasa ungana nasi upate story hii hapa hapa, lakini nikuambie tu ya kwamba story hii pia inapata nguvu kubwa kutokea pale Bati Corit. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini zenye matilio ya chenga chenga pia zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri unaipata bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua wewe bati, anakwenda kutamba nazo kijana wako. Fika kiwandani tukupatie kitu kizuri bora na bomba kwa gharama nafuu mno na waranti ya miaka 10. Hazipauki wala hazishiki kutu. Bei nimetoboa siri, 22,000 tu, unasafirishiwa kokote pale, we Mwanza, Shinyanga, na misumari pia tunakupatia hii. Uweze kuipata, labda ubambikiwe upewe feki. Piga simu nambari 0782 055 044 ili kupata bahati nzuri. 0782 055 044 tunakuletea popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Jean Claude Girumugisha, Steven Mapunda Garincha.
Ya Jean Claude Girumugisha ni mchezaji ambaye kwa miaka miwili mfululizo amepata umaarufu mkubwa sana hususan katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, lakini anavuka zaidi hadi kaskazini, sasa anakuwa anazungumzwa sana. Ni kutokana na performance yake bora ambayo ameweza kuionyesha katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, na itakumbukwa mambo ambayo aliweza kuyafanya hata mbele ya National Ahli, kitu ambacho alikuwa ameweza kukifanya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kila mmoja kwa sasa anatamani kuwa naye kwenye timu kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye anaweza kulazimisha sehemu ambayo imekuwa na ugumu wa kuweza kufanya maamuzi. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwa mzuri akitokea upande wa kulia, ana uwezo wa kuwa mzuri akitokea upande wa kushoto, lakini pia ana uwezo wa kufunga kwa kutumia miguu yote miwili, lakini pia ana uwezo wa kufunga kwa kutumia kichwa. Na ukiangalia katika msimu uliomalizika kwenye CAF Champions League aliweza kufunga magoli 4 akiwa anaitumikia Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan. Na katika magoli hayo 4 ambayo ameweza kuyafunga, goli 2 ameweza kufunga kwa kichwa. Ukiangalia ni mchezaji ambaye unaweza ukasema kwamba mchezaji anatokea pembeni, matumizi ya kichwa yanakuwa sio makubwa sana kama akiwa anatumia miguu yake, lakini mchezaji huyu amekuwa ni mchezaji ambaye ana matumizi mazuri ya kichwa, lakini pia ana matumizi mazuri katika miguu yake. Ukiangalia mbali ya kwamba nchini kwao ligi ilikuwa imesimama, wakawa wanajaribu kucheza maeneo tofauti tofauti. Mara ya mwisho walikuwa wakicheza pale nchini Rwanda kama sikosei, na ambapo unaona kabisa kwamba walikuwa wakileta upinzani mkubwa zaidi. Na kwa upande wa Young African, wao mwanzoni walimuhitaji kabla ya kuja kwa Laurindo Depu, walimuhitaji huyu mapema sana kabla ya kuja Buba Jamal, lakini ilikuja kushindikana kutokana na maslahi ambayo yalikuwa yamewekwa mbele ya meza yake. Ili likaanza kuwa ngumu zaidi, lakini baadaye mikono ya wakubwa ikawa imeingia zaidi. Al Hilal, Al Ittihad ya pale nchini Libya iliingiza mikono yake, lakini pia ukiangalia Pyramids ya pale nchini Misri nayo ikaingiza mikono yake. Hapa mwishoni Young African walionekana kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kumsajili, lakini Ittihad ya pale nchini Libya ikawa imeweka makucha marefu zaidi, lakini management ya mchezaji ikawa imeweka ngumu kwa sababu ni mchezaji ambaye anawasiliana zaidi na marafiki ambao wanacheza kule Libya, ambao pia wana asili ya Burundi na wengine pia wana asili ya kutokea Afrika ya Kati, ambapo ukiangalia taarifa ambazo zinaendelea kule nchini Libya sio taarifa ambazo kila mmoja anaweza akavutiwa nazo. Utakuwa shahidi hata Stephane Aziz Ki akiwa huko ameonekana kuto kuyafurahia maisha ya kule, na sasa hivi anahusishwa kurudi katika malisho yake ya zamani. Kwa hiyo hata yeye pia mazingira ya kiusalama, mazingira ya kisiasa yamekuwa ni sehemu kwake tishio ya kwenda kufanya hivyo, kwa sababu ametoka nchini Sudani ambapo huko Sudani hakuna utulivu wa kisiasa, hakuna usalama wa kutosha. Na ukiangalia wanahamisha hadi ligi kwa sasa hivi tena ukimpeleka tena Libya maana unampeleka kwenye matatizo yale yale. Lakini baadaye wamekuja kuibuka kutokea pale nchini Misri Pyramids, lakini mpaka sasa hivi dili yake bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo Young African hawajakata tamaa katika hilo, wanaendelea kupush dili ili kuweza kufanikisha kumpata mchezaji huyu. Na endapo akimpata mchezaji huyu, tafsiri yake ni kwamba kwa sasa ukiangalia Pacome Peodoh Zouzoua ameshapata majeraha, tafsiri yake hatopata muda wa kutosha kwa msimu ujao kwenye mashindano. Kwa hiyo na pressure ya Pacome kuweza kupata majeraha inawasukuma zaidi Young Africa kuweza kufanya iwe isiwe kuhakikisha kwamba wanampata mchezaji huyu kutokana na majeraha ambayo yanamkabili Pacome Peodoh Zouzoua. Lakini pia ukiangalia tayari wana Allan Okello ambaye amekuwa mzuri akicheza nyuma mshambuliaji, akicheza pembeni. Kwa hiyo ina maana wakimuongezea nguvu, akiongezeka na Stephane Aziz Ki, wanasema usajili ujao wa Young African tema mate chini.
Haya bana, hivyo ndivyo ambavyo Steven Mapunda Garincha na yeye anajaribu kugusia gusia taarifa hizo, lakini taarifa za kuaminika, siku chache zilizopita klabu ya Al Hilal Omdurman ya pale Sudani ilikataa ofa ya takriban bilioni 3 za kutokea pale Pyramids juu ya mchezaji wake Jean Claude Girumugisha, huku klabu hiyo ya Al Hilal ya pale Sudan ikiwataka Pyramids walipe zaidi ya bilioni 13 za Kitanzania ili kuweza kumwachia Jean Claude Girumugisha. Maswali yako mengi. Je, mchezaji huyu ana thamani hiyo ama ndio akufukuzae akwambii toka?
Akufukuzae? Akufukuzae? Ya, hilo ndo jibu la kimsingi. Na kitu ambacho watu sasa hivi wanatakiwa waelewe ni kwamba soka la Afrika kwa sasa limekuwa sana.
Yes. Yeah, kabisa.
Mwanzoni ukiangalia Afrika Kaskazini ilikuwa ni kama papa mkubwa kumla samaki mdogo. Umeelewa vizuri hapo eh?
Yeah.
Na walikuwa wakitumia ile staili ya kumchukua mchezaji mweusi kumpeleka kwenye ligi yao, alafu asimtumie, alafu waweze kudhoofisha ili kuweza kuendelea kudominate ligi za Afrika na hususan katika michuano ya kimataifa. Sasa hivi watu wenye ngozi nyeusi pia wenyewe wameamka, pia wanajaribu pia na wenyewe kubato katika fitna zote za kuweza kuhakikisha kwamba misuli ya kiupambanaji ya soka irudi pia hata katika nchi ambazo ni Waafrika wenye ngozi nyeusi. Kwa hiyo hizo zote ambazo zinaendelea ni harakati pia za kuweza kushindana kati ya Afrika Kaskazini, Afrika ya Kati na Afrika Mashariki, Afrika ya Kusini, kuweza kuona namna gani sasa na Magharibi kuweza kuunganisha nguvu kuona wanaweza wakabato na Afrika Kaskazini ambayo imeonekana kwamba ikiwa na figisu nyingi sana katika mpira wetu wa Afrika, Bwana Cisco.
Sawa, binafsi naona anastahili kuchezea Yanga na ndiyo quality ya timu zetu. Tunahitaji wachezaji kama hawa ili kufikia malengo ya kimataifa na hasa labda kubeba taji lenyewe. Girumugisha ni quality ya ubingwa wa Afrika.
Of course.
Lakini hofu yangu kubwa, je, klabu ya Yanga wanaweza kufika ambapo wanatakiwa kufika? Kwa maana Al Hilal wanataka bilioni 13. Mara kwanza nilisikia bilioni 4.
Yaani ujue ilivyo kwa upande wa Young Africa wanapata faida kwenye eneo gani unajua?
Yeah.
Kwanza ndo kama nilivyokuambia bato ya soka la Afrika lilivyo, Yanga wana benefit kwa maana kwamba wao wanakaa kwenye kundi moja na Girumugisha, wote wakiwa wa Burundi, na ukiangalia dili ya Waburundi wengi wamekuwa wakisukuma zaidi wahakikishe kwamba Girumugisha anakuja Tanzania, na akija Tanzania aje kuicheza Young African. Lakini pia ukiangalia ligi yetu kwa sasa inafuatiliwa sana nchini Burundi. Kwa hiyo kuja kwake Tanzania kutamfanya yeye pia kuweza kukua zaidi, kwa sababu mchezaji wakati mwingine ni zaidi ya kuweza kupata kipato, ni zaidi ya kuweza kuongeza maisha ya kifahari, ni zaidi ya hayo yote. Wakati mwingine pia kuweza kujitafutia eneo ambao unakuwa kwenye comfort zone. Na ukimwangalia akija kwa Tanzania, manake ataishi maisha ya kifalme. Imagine anavyoishi Kiazizi, anavyoishi Pacome Peodoh Zouzoua, ukiangalia Prince Mpumelelo Dube, ukiangalia pia Khalid Aucho, ukimwangalia Allan Okello Starboy. Amekuja hajamaliza hata miezi 6 hadi wimbo amemuimbia Allan Okello Starboy. Wanamuimbia hadi wimbo kabisa, anatajwa kwenye wimbo mara nyingi. Yawezekana maisha haya kuweza kuyapitia akiwa pale nchini Uganda, lakini amekuja kuyapitia akiwa Tanzania. Kwa hiyo wachezaji wakati mwingine huwa wanapenda vitu vya namna kama hii, na napata msukumo mkubwa zaidi kwa shida ambayo imemkuta Pacome Peodoh Zouzoua, kwa sababu kwa aina ya jeraha aliyokuwa nalo, mujibu wa taarifa kutoka ndani ya Young African kwamba ana wiki 6 za kuweza kujiangalia kwenye matibabu na kuweza kukaa sawa sawa, lakini kwa aina ya tatizo lake lile kupaka kuja kufanya recovery na kuweza kurudi kwenye ubora wake wa mikimbio si chini ya miezi 4, lazima aweze kuwa stable na kurudi kwenye uwanja wa mapambano.
Yeah.
Kwa hiyo ndani ya miezi 4 hiyo lazima aweze kupata replacement ya kueleweka, na replacement ya kueleweka maana yake kwamba lazima uipate kwa mtu kama Girumugisha. Kwa hiyo naona kama Pacome Peodoh Zouzoua ataendelea kusalia ndani ya Young African, maana yake ni kwamba kuna maeneo mengine, kuna vitu, kuna zile gharama zitaweza kupungua, kwa maana ya kwamba anakuwa ni mchezaji ambaye haitumikii timu, ila anakuwa mchezaji ambaye anahesabika kama mchezaji wa Young African. Kwa hiyo kwenye kupunguza matumizi ya namna kama hiyo, ina uwezekano kabisa ya kuweza kuinasa sahihi kama ya Jean Claude Girumugisha.
Sawa, hapo ndipo ambapo tunaweka yes.
Na kitu kingine nimalizie na kitu kingine ambacho kinasukuma zaidi dili hili kwa Young African, mbali ya kwamba Engineer Hersi yeye ndiye rais wa vilabu barani Afrika, lakini pia Girumugisha umri wake unashawishi zaidi kuja Young African, kwa maana kwamba wanaamini watafanya biashara kubwa sana kama endapo wakimchukua mchezaji huyu.
Yeah.
Kwa hiyo wanafanya vitu wakiwa wanalenga mitego yao mbali zaidi. Kwa hiyo dili yao inapushiwa sana. Ndio maana Young African kwa sasa unaona kama wamekaa kama timu ya namba 3, kwa sababu inatajwa sana Ittihad, inatajwa Pyramid, afu anakuja kutajwa Young African. Young African bado hajakata tamaa, bado anaendelea kufuatilia.
Na kutajwa kwa hivyo kwa sababu pia msuri wa fedha.
Of course.
Mnapangwa kwa lenki.
Of course.
Ukihitajika utaitwa. Yaani Pyramids anapotaka mchezaji, Al Ittihad anapotaka mchezaji, Yanga hawezi kutia mguu. Ndio maana kuna nyakati
Wewe utasubiri makombo.
Yanga anatumia ushawishi mkubwa, lakini sio kutunishana misuri ya kifedha na Ittihad wala Pyramids. Bro, hizo level ni nyingine.
Sawa.
Ukihitajika utaitwa.
Utaitwa. Yeah.
Bwana, sina la ziada. Ni mchezaji wa material ya ligi ya mabingwa Afrika na ni mchezaji wa material ya ubingwa wa Afrika. Tuone Young Africans mwisho wa siku atampata ama shughuli itakuwaje. Naitwa Cisco, sina la ziada. Itoshe kusema tu tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.